Namna karibu tena mpenzi mtazamaji, sasa tuendelee na taarifa hizi jinsi ambavyo tumeweza kukuandalia katika chumba chetu cha habari cha TV Magharibi jioni ya leo. Sasa tunaangazia taarifa ambapo wazazi wa kaunti ya Kakamega wamehofia usalama wa watoto wao ambao husoma katika shule za mijini, haswa maeneo ambako kunashuhudiwa mafuriko wakati wa mvua nyingi. Wakizungumza baada ya kuwa na mkutano wa kuchangishia mmoja wao karo ya shule kupitia shirika lisilokuwa la kiserikali la Tuinuane ya Ukweli, wazazi hao pia wametaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuelezea wazi juu ya mpango wao wa kutoa basari kwa wanafunzi katika kaunti ya Kakamega.
Serikali ni vizuri ingeongeza muda wa kufungua shule ili waweke mikakati ambazo zinafaa kila watoto wafike kwa shule kwa wakati ambao unaofaa. Na watoto wale inafaa wasafiri mbali, ambapo kule mbali maybe yale maeneo yamekumbwa na maafa ya mafuriko. Tungependa serikali iweke mpangilio hata watoto wasiende kusoma shule ambazo ziko kule, at least wakae ama wazazi wawapeleke kwa shule ambazo ziko karibu nao, mahali watoto watakuwa safe ili wasiweze kupatwa na majanga kama yale pande ile.
Narudi upande wa basari. Sisi kama watu wa Kakamega County, imagine basari hatujapata. Na kuna kaunti zingine basari waliachilia watoto washapata. Nikikumbuka hao mama tulisaini basari January, hata haikuwa January, December, basari MCA. Ikawa governor sijui anasaini vitu gani, sijui anafanya vitu gani ndio basari ingie shuleni. Tamu ndio imeisha bila basari ya MCA kwa mashule na tulisaini. Tunauliza governor, tunauliza MCA, basari zetu zilienda wapi? Ama ilikuwa makaratasi ya kwenda kuwasha moto, watu waambie.
Hey.
Basari hatujapata, tamu imeisha. Wamekuja wakatuambia venye watu wamefunga April, basari inaingia Mei watapata. Saa ya kuna basari yote imeingia shuleni. Na sisi tulipiga kura, tulipigia tu ule governor ndiye akakaa pale. Mbona anatufanya hivyo watu wa Kakamega? Aswa sisi watu wa Lurambi, governor ametutupa kabisa. Basari hakuna. Sasa yeye pia ametoa basari. Tunataka tungoje, amesema vizuri next week watu wakifungua watapata basari huko. Nataka nikwambie MP, kama tutapata basari ni mchezo mtakuwa mnatuchezea sisi watu ambao tuliwapigia kura, governor akiwemo.